Siku ya leo dada na mwigizaji wa Dulla Makabila Amina Vikoba ameshare post ambayo ina ujumbe wa tofauti kidogo. Of course mwaka yeye bado ameufungua, lakini amefungua kwenye namna ya tofauti kidogo. Amefungua katika namna ya kupeana talaka na mumewe. So ameandika hapa, Bismillahi alhamdulillah, namshukuru Mungu kwa mwaka mwingine na maisha mengine mapya. Mimi Amina Ahmed rasmi sio mke wa mtu. Shetani anapotupa majaribu, basi Mungu hutuonesha njia ya kushindana na hiyo vita. Binafsi nina furaha sana kwa sababu nimepata amani na utulivu wa moyo wangu. Jamani, ndoa zina changamoto sana. Tunavumilia sana, inafika hatua tunachoka. Kama isemavyo dini yangu pendwa ya Kiislamu, mnaoana kwa amani na ikifika hatua mmeshindwana, basi ikawe kwa amani. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha yangu yaliyopita ya ndoa, na ninapenda kumwomba Mwenyezi Mungu anisimamie na anifanyie wepesi kwenye maisha yangu mapya. Amini inshallah. Amini inshallah. Kubwa la maadui si wa binti Kikala, Amina Vikoba. Endeleeni kunisapoti na mimi nawaahidi sitowaangusha kwa uwezo wa Allah. Nawapenda sana. Karibu dukani kwangu, si wa mchanganyiko au nipigie. Kwenye comment hapa watu wengi wameweza kucomment. So nitaanza na comment ya mdogo wake Dulla Makabila. Amelia, amelia, amelia cha kunyamaza da. Amina Vikoba akaandika kaka. Salehe akaenda ka comment kumekucha. Mwingine akasema da Amina nirudishie mchango wangu. So hii ni post ambayo Amina Vikoba ameshare, ameachana na mumewe. Ndio hivyo tena. Na kingine ameweza kushare hapa kwenye post yake nyingine ameandika sijui niweke Kigoma mje niwarudishie michango yenu. Single mama sio Kikala, kubwa la maadui. Jamani, jimbo liko wazi.